Tunakwenda kuwakanda Yanga ngao jamii.
Kisugu wewe
Welete, mbona neno kuwakanda unakimbiza maiki?
ni uongo.
Ah, no, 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 acha acha.
Sawa, naacha.
Tunakwenda kuwakanda Yanga tarehe 16 katika uwanja Benjamin Mkapa.
Nakwenda
Kuwakanda Dar es Salaam Young Africans katika uwanja Benjamin Mkapa. Na hatuendi kuwakanda tu, nia na mazumuni ni kuwadhalilisha.
nidhalilishe Yanga Africans.
Uwezo huo upo, kikosi hicho kipo, technical bench limejiandaa, mashabiki tumejiandaa, hatuendi kwa unyonge na tunakwenda kuchukua matokeo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Hii
Tunaenda
Ubaya Ubwela season 2.
tukitoka hapa tunaenda sijui tupige na dosa hivi.
Ubaya Ubwela season 1 umecheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Hapa naeka sawa, usiulize tena swali.
Tunaingia mzani napita
Ubaya Ubwela season 2 tunakwenda kurejesha mataji yote kwenye ligi ya NBC kwenye nchi.
nimecheki zile bifu zangu zile mwanangu, kuna kitu zinatoka
Tunakwenda kuchukua taji ya NBC, CRDB na ngao ya jamii.
CRDB na Ngao.
Naambia wana Simba wasio na wasiwasi, watembee kifua mbele. Tuko vizuri. Kuna muda mwingine ukitaka maendeleo lazima uumie. Tulia wewe, mbona mashaka shaka? Niseme siseme?
Sema baba.
Ukitaka maendeleo yaje Mkugilo, ukitaka umeme uje Mkugilo, lazima ukubali kuondosha mkoroshi wako, lazima ukubali kuondosha mwembe wako, lazima ukubali kuondosha maduka mliotengeneza barabarani. Imeeleweka?
Sahihi.
Ondoa maduka, ondoa mikorosho, ondoa minazi,
Hayo maduka yashatoka.
ili ukitaka maendeleo lazima uumie. Simba Sports tunakwenda kuwafunga Dar es Salaam Young Africans tarehe 16 inshallah.
Kisugu, wewe ni miongoni mwa mashabiki wa Simba Sports Club unayetoka mbele na kusema kwamba tarehe 16 Young Africans mnamkanda. Wako baadhi ya mashabiki na wanachama wa Simba kama akina Dr. Mo, wao wanajitoa na wanasema hawana cha kuzungumza kuhusu ubora wa Yanga mpaka waione dabi. Utofauti wako na wao ni kwamba wewe moja kwa moja unasema unakwenda kushinda, wao wana hofu. Swali ni kipi, upi utofauti wa mechi tano zilizopita ambazo mmefungwa na mtani, na upi ubora ambao mnaonyesha sasa hivi kwenye mechi tano zilizopita hamkuwa nao?
Moja, mimi naamini katika kile ambacho ninachokiamini. Lakini mara nyingi sipendi kuwazungumzia watu kwenye interview zangu, kwa sababu najua mawazo ya watu wakikaa watu watatu wanne hawezi akalingana. Kila mmoja na mtazamo wake. Silaha ya kwangu, sifa ya mwanajeshi, kabla hujaingia katika jeshi, kwanza lazima uwe na sifa ya utii, uwe na sifa ya ujasiri. Leo hii mfano inatokea vita, watu mnatoka sehemu moja mnakwenda kupigana sehemu nyingine. Katika kugaiwa silaha, kila mmoja na bunduki yake. Mkuu wa kikosi anageuka nyuma, anamwangalia mwanajeshi namba moja, anasema mzee, safari tunakwenda kupigwa. Huyu anastahili kuwa mwanajeshi? Anastahili kuwa mwanajeshi? Tayari ushaonyesha. Kuna msemaji mmoja wa nchi moja, nafikiri alikuwa Afghanistan, alikuwa anaitwa Ali nani wakati anagombana na Marekani, kila ikipigwa ndonga anasema hapana, hii ndonga haijafika, maneno tu ya watu. Hiyo ndio sifa ya mwanajeshi kamili aliyokamilika. Kwa hiyo mimi binafsi Kisugu sihitaji kumsemea mtu, na usemea mimi nafsi yangu kwa kile ambacho ninachokiamini. Tunakwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya Dar es Salaam.
Wanasema huwezi kuwa bora ukiwa hujamfunga Young Africans ambaye anaonekana kuwa bora msimu huu.
Ni maneno ya kwenye kahawa, ni maneno ya uchochoroni. Leo hii Kuna bara la Afrika lina nchi 54 wanachama wa CAF. Simba na Yanga nani bora?
Kwa mujibu wa CAF Simba.
Wewe umepata wapi unasema ukifungwa na fulani huwezi kuwa bora mpaka umfunge? Simba ni bora. Simba ni klabu ya 5 kwa ubora kwenye bara zima la Afrika hii. Huwezi ukawa bora kwa sababu umechukua kikombe cha NBC ambacho hata Zanzibar huwezi kupata sifa. Zanzibar kuna bingwa wao. Huwezi ukajitamba ukaenda Kenya ukasema mimi bingwa. Kenya kuna bingwa wao, polisi. Ndio. Leo nenda kaulize polisi, klabu gani ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika? Sasa nani? Sasa hii lugha unasema huwezi kuwa bora mpaka umfunge fulani unaipata wapi?
Kwa hiyo ndugu yetu Salamba Dominic anakosea.
Usinitajie futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti. Mimi nampongeza sana Dominic. Moja, nampongeza anasimama kwenye timu yake yenye mapenzi yake.
Ipi hiyo?
Dar es Salaam Young Africans.
Kwamba Salamba ana mapenzi na Yanga Afrika.
Yes, ni mwanachama na kadi yake mimi naijua namba. Siku atoke hadharani aseme Kisugu muongo, mimi si mwanachama wa Yanga. Wallahi nitaweka kadi yake. Kwa hiyo nilichokionyesha Salamba mimi nampongeza.
Kwa hiyo
Unajua siku zote watu hawamuelewi Salamba. Mimi namuelewa sana mdogo wangu yule. Mwenye mapenzi ya dhati na timu yako huwezi ukaikandia mbele ya maiki. Ukiamini kwamba kuna makosa yametokea, utatafuta namna ya kuwakilisha kwenye management yako, lakini sio kwenye media. Kwa hiyo Salamba yuko sawa kwa sababu anaitetea timu yake anaipenda.
kumbe lengo si kusafisha mpira wa nchi kama anavyosema.
Leo hii ili uwe bora lazima umfunge fulani. Tabora alimfunga Yanga kumfunga. Kabla mechi ya pili Tabora na Yanga, Tabora alikuwa bora. Mimi nampongeza sana Dominic, sana zaidi ya sana. Namkubali, nampenda kwa sababu ana misimamo kuisimamia timu yake. Leo hii mimi na mengi naweza nikasema dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kwanza ni watani wangu. Lakini kuna muda nazungumza, kuna sehemu nagota, kuna watu na waheshimu ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Na sababu na waheshimu ni Yanga kweli. Pale Dar es Salaam Young Africans kuna mtu mmoja anaitwa Mudi Sebena. Wewe unamjua? Huwezi kumjua kwa sababu Yanga imevamiwa. Wenye Yanga ndio hawa kina Mudi Sebena, kwa sababu wameona kwamba Yanga imevamiwa na baadhi ya watu hawastahili pale kwa Yanga, wao wamekaa pembezoni kwanza, wametulia, wanaangalia mambo yanafanyaje, yanaendaje.
Sebena angekuwa anaipenda Yanga angetoka wazi na kuipambania Yanga.
Huwezi, unajua, ngoja niwaambie. Mimi namfahamu Mudi kwa mapenzi yake makubwa Dar es Salaam Young Africans. Kuna watu wamevamia, hawana dira, hawana sera, wala hawana mwelekeo. Na sheria ipo, utaratibu upo. Japokuwa una mapenzi, kuna kitu kinakukera, basi usiseme, kaa pembeni. Au unataka nikufundishe Taurati, Injili, Zaburi na Qur'ani, yote imetokea.
Qur'an inasema
Mudi Sebena amebeba Yanga huko
mpaka hivi
mabegani. Lakini leo Mudi Sebena akae aizungumzie mikakati ya Yanga na mwalimu Yanga.
ndugu wako kabisa.
Mudi Sebena leo akae Sebena aizungumzie Yanga na godi Yanga wakae. Au akae na yule mtoto Kevo. Jana mlikwenda kwenye place ya Simba. Haya ndio mambo ya msingi ambayo tunahitajika kuyazungumza waandishi.
Moja, kuona namna ambavyo Simba Sports tumekuwa wabunifu wakubwa. Tarehe 26, si ndio? Takuwa niko sawa eh? Tunakwenda kufanya uzinduzi wa jezi. Jezi bora, jezi quality, jezi ambazo zinakwenda kuvaliwa na timu bora katika bara la Afrika. Ahmed amesema 250,000 unakwenda kwenye uzinduzi wa jezi za Simba Sports. Na unagaiwa jezi tatu kutoka kwenye kampuni bora ya Jayrutty ambazo utakuwa na chata la Diadora. Niwaombe sana wana Simba, ni wakati mwafaka, ni wakati muhimu wa kupambana kuona namna ambavyo na wewe unakwenda kutengeneza historia pindi endapo jezi bora zinapokwenda kuzinduliwa na kuwa na wewe mmoja wa washiriki katika hilo tamasha. Leo niwape siri waandishi, na isemeni, msiwe na hofu. Iko kanuni kwenye nchi imekwenda kubadilishwa. Hapo nyuma ilikuwa baadhi ya mavazi huruhusiwi kuingia nayo katika baadhi ya maofisi, lakini jezi ya Simba imetengenezwa kanuni maalum, unaruhusiwa kuvaa kuingia kwenye ofisi yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ubora wake.
Ukiwa na jezi ya Simba.
Ubora wa jezi ya Simba, wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Spika wa Bunge Ackson Tulia ametengeneza kanuni. Ndugu yangu, kaka yangu Ahmed Katani Ahmed anaruhusiwa kupiga jezi ya Simba na kuingia kwenye ukumbi wa Bunge. Mzee wangu asiwe na hofu, Rashid Shangazi chini anapiga vyombo vyake, lakini juu anapiga jezi bora ya Jayrutty, anaingia. Kwa hiyo kikubwa kuona namna ambavyo tarehe 26 kwa wingi wetu wana Simba tunakwenda katika ukumbi wa Superdome kwenda kusapoti jambo la Simba.
27. 27.
27
27 eh.
jambo la Simba. Kutoka leo tulikofika kwenda kwenye tarehe 27 zimebakia siku chache. Wewe leo unakosa kuzungumza vitu vya muhimu mwandishi. Jezi bora, jezi imevaliwa na klabu tano. Unakuja kutuuliza maswali ya kina Salamba. Unakuja kutuuliza maswali ya watu wa Yanga hapa.
Mbona umekuwa mbogo?
Mimi nimepata simu kutoka Marekani. Watu wananiambia tutapataje jezi? Nawaambia Jayrutty chini ya mtendaji wake CPA Joseph Rogasila atatoa utaratibu, mtu wa Marekani, mtu wa Italy, mtu wa Denmark, mtu wa China, utavaa jezi bora, jezi ambayo inatengenezwa Ulaya. Tena Ulaya yenyewe nazungumzia Italy.
Jezi inatengenezwa Italy.
Wewe unavaa jezi hata ile inatengenezwa na kampuni gani hujui?
Hawana kampuni.
Ziko jezi hazina brand shekhe. Ziko jezi ukikaa juani tu ukivuta ule mstari ngoma inabaki kama vile fomu za wajumbe. Leo dunia imetoka huko, wajanja wanavaa nguo zenye brandi. Sisi tunakwenda kuvaa nguo yenye brandi, yani dia dola.